وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار تلياق الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآل الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. الحمد لله. هذول إن ربي ونور أقبلنا صوم هنا أرمانكين إن شاء الله تعالى ربي تفسيري تيني علينا ربي نور أقبلنا إن شاء الله. كابتو كوا حديثي قدسي تكرر دبنا دبين هارتي نجرتو ولن قابسيسا إلهي سبحانه وتعالى ونيت وسلاتي دبين وقرآن دبين وقرأ وته أما كلام دودن مك إجا دودو كلامو إته بسام بلش باري أجيسنن يعني وينو إتاته لن تفدر كلمات الله دبي وقرأ وتوين دب إن شاء الله تعالى سبرا مداسينه لما سدولنا دقين إن شاء الله تيار جرا. يقول الله عز وجل إلهي سبحانه وتعالى Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam, e ibn Adam, la takhafanna min dhi sultan ma dama sultani wa sultani la yanfadu abadan. E mwanadamu, usiogope ufalme wowote ule, maadama sultani ego hayum tantijir hayum dibi sodati ya Rabbi subhanahu wa ta'ala. Usiogope ufalme aina yoyote, maadamu ufalme wangu uko na ufalme wangu ni milele na milele, usiogope ufalme mwingine. Maana ni shiaman barkan. Muda iliyopita tumekuwa tumefanya hivi, tumechagua ile Mwenyezi Mungu ametuchagulia. Na mkani kuto sudara kam ambona mkasudatina basudana. Osudara basudara la. La takhafanna min dhi sultanan ma dama sultani wa sultani la yanfadu abadan. Hayumti waqa maisha milele unumijemti hayumti waqa hayum rawatumu. Ya ibn Adam, min wa ibn Adam, e mwanadamu, la takhafanna min dhiqi aish min dhiqi rizqin wa khazaini mal'an wa khazaini la tanfadu abada. Isodati ya jabe maisha. E mwanadamu, usiogope kwa maisha kuwa magumu. Everybody is complaining now. Unga imepanda, sijui imeshuka, sokarin hayabete, imbite chiftu, makaenwa, wontan dudu ishi ya Rabbi wani ahadi fude sodatini. Maana nan wa khazaini mal'ana, isto yangu imejaa. Allah jalla jalalu ashachukua ahadi, isto yangu imejaa na haitapungua. Wa khazaini mal'ana wa khazaini la tanfadu abadan. My stores are full and my stores are haipungui, kila siku iko full. Unaogopa nini wewe mwanadamu? Letu sisi ni kumuomba tu. Ndio insha Allah taala Mwenyezi Mungu anatufundisha nini hapa? Anatufundisha kwamba tusibabaike na riziki. Ishiaf dulati ndabini, ishiaf somi dadi indabini, ishiaf darin dubbetin. Yani riziki ya feta darin dubbetin. Lege na bado gaa dubbet. Usidanganye mtu. Hasa hasa hii msimu wa Idi imekaribia, unaenda kudanganya mtu, unachukua deni maduka ya watu, una majaza madeni, horito tufa watu fedde, beida be, makaenwa, habda sasa Jumamosi gere ere gara deni. Dar dubbete shia fete riziki ya fete dar dubbetin. Wa khazaini mal'ana ankadeda ya Rabbi subhanahu wa ta'ala. Yani hapa tunasoma mambo mawili, tusibabaikie riziki na wala tusiwe tunafanya yani kwa sababu kutafuta riziki tukasema urongo ama tukadanganya. Hususan vijana tunatafuta riziki kwa njia ambazo sizo. Unaenda kubet unapata riziki, that is haram. Kwa hivyo riziki ya vete babaikini, riziki ya vete armani mshete dari ndubedin. Wangu dara minna waya ya ibn Adam, khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab, khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab. Anin ibadaf si ume intabeti ya Rabbi subhanahu wa ta'ala. Anin ibadaf si ume intabetini. Ma maana nishia jaran diro son Dhufa kasuma ba dafuma kasuma ba wakati ibadatu yusede somnin wakati bona sideden dulato ka dule tolbata maden jara sunna gam dulen ta amtan kawaida tafrade machum kai sunna gam dulen haya sunna melakis. Pengine unasema hiyo ni sunna ukawa umeshindwa kuswali. Haya faradhi yenyewe tumeswali, haya somo yetu tumefunga. Khalaqtuka lilibadati fala tal'ab, ani ibada siume hinta betini Rabbi subhanahu wa ta'ala. That's a warning. Hinta betini ade somano tuje hagam ka ade soma kayu mido mitambe odu soma suyu kam hagam ka som sunu mi da motu agwan fedihin. Tujiulize hara wotsomnare dala ila magam ila masagal bor sodom ama pengine boridi ma kamna haufgafe tuna walba. Khalaqtuka lilibadati fala tal'ab wa dhamantu laka rizqaka fala tat'ab. Rizqi tante basi damine ba ahadi fude ana buti dede rizqi damana tante jirti de fala tat'ab. Rizqi afete usibabaike, rizqi afete usiende ukakosa amani. Mtu anakosa amani kwa sababu kutafuta riziki, mpaka anashindwa kuswali, mpaka anashindwa kutekeleza jambo la wajib kwa sababu ya kutafuta riziki. Wangu deone wala wadhamantu laka rizqaka, rizqi ndio baada maana sira fude fala tat'ab. Haimaanishi tusifanye kibarua, haimaanishi tusiende kulima shamba, haimaanishi hori hore dini yamo. Maana ni shiaman ishiafete usikose amani. Yani maana shiaman aljawarih ta'mal walqulubu tatawakkal. Mitikan ujita tabidafet amma onna tawakkul wa ga rizki di kaba Allah jalla jalaluhu. Ebeli tan orgen yedi wabeli tena argede. Hiyo ni kawaida, lawama lawama, lakini usiwe unaika hiyo paka unakosesha mtu amani, paka wewe mwenyewe ukosesha amani, paka wewe unasimama barabarani unataka kuua mtu kwa sababu ya riziki. Fala tatab wa dhamantu laka rizqaka fala tatab. Tubindi bi rabbi nutilamun niya fa bi'izzati wa jalali jabenkiyan ka kenda Rabbi subhanahu wa ta'ala, gudinkiyan ka kenda Rabbi subhanahu wa ta'ala. In radita bima qasamtuhu laka wa'atin itral ya wannan kale sirkan diketiya sirkan ati itral leta ati shisuni itgammad arahtu qalbaka wa badanaka waan kale sonna sirkan ati leta ile kidogo nimekupatia ukaridhika nayo. Mwenyezi Mungu anasema arahtu qalbaka wa badanaka, nafkan ketif hiyo ontente inaget kana ya utakuwa na amani ya moyo. Freestyle wewe unaishi, tukipata sawa, usipopata pia sawa. Wa man tawakkala Allah fa huwa Rabbi subhanahu wa ta'ala wania wa atin tiketi asid kan ithran leita atin ishisun guddi fette ishisun yani ufdur kete alhamdulillah tadke tusu daga walinya tena tena Rabbi subhanahu wa ta'ala arahtu qalbaka wa badanaka, nitakupatia raha ya moyo, nitakupatia ya free ya moyo wako na mwili wako, utakuwa na raha, hauna shida. Yarambe diro ilala namdi bedani dunia katika thamani kasa kana tana shida arge tera ba to duwa wenne to billah mesa rabbi ku dewaye waya Rabbi subhanahu wa ta'ala fa bi'izzati wa jalali billah mesa tubitwani ahadi bi nifur arahtu qalbaka wa badanaka nafkan ketif ontente nageit kannen disu wa indi laka mahmuda atin garki ya nam yani farfe danuya. Wewe kwetu ni mtu wa kusifiwa kwa sababu umeridhika na ile kidogo nimekupatia. Sisi hatutaki kusifiwa na Allah. Ishara binu farfe fenu jara wono ishara binu farfe fen hata ma birilla kifne dike tera binu kan alhamdulillah enne haguddi fennu shisun duboya. Wa in anta lam tarda bima qasamtuhu laka wa atin takadigeti asid kan in guddifette yani shisun itral hitain fa bi'izzati wa jalali jabenkiyan ka hegede Rabbi subhanahu wa ta'ala qulqullikiyan ka gede Rabbi subhanahu wa ta'ala jabenkiyan ka gede Rabbi subhanahu wa ta'ala law sallitanna alayka dunya nitakufanyia dunia, yani itasalitiwa dunia kwako, yani dunia itakuwa kama adui kwako. Ma maana tarkudhu fiha raqda alwuhushi fil bariya thumma la yakunu laka minha illa ma qasamtuhu laka. Juu dunia barbadun halkani guyya jifte raftu Bisaan nafti kennu kafete ajootee nu mijeemta juu barbaad duuniyaa qaabetteenne haa ta'u yaanne ofirraa hin baasitu. Juu barbaad duuniyaa halkaanne hin raftu, guyyaanne hin ciiftu. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala ak hayawaani ala firu taaltaya tarkudu fiihaa raqda luhuushi albahiyya albariya, ak hayawaani ala firu taaltaya armu taalta. Ammoo won dhibinne dargettu ataama kaleessi ibada dargettu. Yani maana yake ni kwamba turidhike na kile kichache Mungu ametupa. Wacha hizi tamaa nyingi ya kuingia hapa na hapa, halkan hirib dabde guyyaa ibada bila fayo dabde halkan kaida ade woni kai, yani umeshindwa kufanya kila kitu kwa sababu kutafuta dunia, na ile dunia ni ile tu Mwenyezi Mungu akupatia taribi zaidi zindarge tu. Tarkudu fiha raqdu luhushi fil bariya thumma la yakunu laka minha illa ma qasamtuhu laka ya ibna adam khalaqtu samawati wala dubbisul ulfeesa Rabbi subhanahu wa ta'ala waya he ibn adam ya samadi dolbaan ume ardi dolbaan ume walam a'ya bi khalqihinna takan kafenna umati shiya samadi dolbaan jara melala ardi dolbaan melala Rabbi takan kafenna yani gumadi kachan sitkan riski katia sitkan tanka fedha aisha rontan bari yisalab da. Manake Mwenyezi Mungu amesema kama tumeumba ardhi saba mbingu saba na sijashindwa kujenga kwake ardhi saba na mbingu saba, nitashindwa naye kidogo riziki ambayo nakupa? Hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala. Duwaya wala aya bi khalqihinna a'inuni radif al-aish asuquhu laka. Maisha tikeskenke kansir kan wanti ketia sika tanka fedda. Ni swali Mwenyezi Mungu anatuuliza, nkafedna jara nkafedna Rabbi nkafedu. Duwaya minna dubimishwa ya ibn Adam la tasalni rizqa ghadin kama lam arqud minka amala ghadin. Rizki boro ani ngafedini akani amal boro singafen, akan amal boro singafen. Yani wata mta ankete bor sundu tu bor sarbi sigafeta amma to dine duini sigafeta Rabbi amal boro singafe tu. Rizki boro ani ngafedini maana shia nishakuandikia ya kesho, wacha kubabaikia. Sisi maana yake nini? Tunakaa tunapanga budget ya 20 years. It is not bad if you are investing to your family, ukajengea nini, si makosa, lakini isiwe kwamba wewe unakusanya mpaka cha haramu kwa kujiwekea kesho na kesho kutwa iratutonya irutobetanimu. Maana ishiaman tusiwe tunatamaa sana mpaka tukasahau kutekeleza yale ya wajibu. Sayyidina Ali bin Abi Talib dubi fuda gafto moya ametembelea kaburini kufanya ziara. Sayyidina Ali bin Abi Talib ziara hiyo jede war kabri yawa jariya achisun odumani abdeni no odu garana nugam na dente santa salake khales la kiften barana de sununa kama ishia pengine na ma labden dirtin ba fude ba duam tan dale niyu kartente santa kales ishia barbare suna labden baya dirtin gurrete won wal baba gurrete ni wa santa ba dale ni ach odumani abdeni ni gafe on jibi jara jibi maswaba kamuliza ya Amir al-Mu'minin mami dastanan nataka kuwafahamisha kwamba dubintu wajibtu jaran dunia kaisa tusikose kufanya jambo la wajib kwa sababu ya dunia. Insha Allah taala Rabbi waya la tasalanna rizqa gadin kama lam arqud laka amala gad ya ibn adam ana laka muhibbun. Dubin ka sababu Rabbi subhanahu wa ta'ala ani gudus jela daya mimi nakupenda sana ibn adam fabihaqi alayka kulli muhibba akka sijela sun haqqin tanti ane anjela di jaran waqin jela na naamin jela nosla jela dini tandene egu i oluni wangu don insha Allah taala wana malaka nur aqbalina ibadati rabbi wa nur aqbalina. Mwenyezi Mungu kwa rehema yake atukubalie somo yetu, kwa sababu kama ni kuangalia amal, hatuna amal tuko nayo, lakini Mwenyezi Mungu atukubalie tu kwa sababu ya rehema yake. Adeska rabbi fungu kasi sadi gargar kot ka rahmati insha Allah da rahma sun dargete kasba rabbi wan to chinna maghfira ni dambi dafe dambi dafe rabbi wan dambi dafe to chinna itqu minan nari kamishu hadi iskun tak insha Allah dambi insha Allah fenifi yani dabreni maren itqu minan nari bidda barcha rabbi wan to chinna amal ke wanu raqbalina insha Allah taala karukuba jis rabbi wan fayisinna karukuba jis wan fayisinna kadwe kabri jis rabbi insha Allah taala rabbi wan rahma kanninna fi insha Allah taala kila aliyetusaidia kwa njia ya khair Mwenyezi Mungu amsaidie, Alishkenke insha Allah taala Ustadh Galole kwa kutupatia darsa, kujitolea. Mwenyezi Mungu apatie afya mali yako. Wote waliofanya dawa Ustadh Mahmud na wengine, Mwenyezi Mungu awapatie rehma mali wako insha Allah taala. Nududu keken haja kana rabbil haja te wan nugutinna qeero te rabbi wan insha Allah debut ka jelchinna godiyo tenenne insha Allah taala taguddete isturamte insha Allah taala min shata kare wan gainna mangudo te wan nu jabesinna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.